Muujiza mtume.
Ndio.
Mama huyu naye kwa mwaka mzima alikuwa anatembea kwa kutumia hili gongo.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi anatembea peke yake.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa alikuwa ameparalyze, hawezi kutembea kabisa.
Kabisa.
Kabisa mtume, ameletwa na bodaboda.
Yuko wapi?
Yuko hapa mtume.
Aha.
Baada ya maombi mama amechukua hatua, anatembea.
Yuko hapa.
Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo mama.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Huyu dada leo amekuja akiwa na maumivu ya kifua. Lakini baada ya maombi akiwa katika hema kubwa ametapika betri.
Katapika alikuwa na
Betri, na shahidi huyu hapa na ndugu yake huyu hapa.
yuko wapi shahidi?
Huyu hapa.
Mama ulikuwepo?
Ndiyo, nilikuwepo.
Alipokuwa anatapika
Alipokuwa anatapika, baadaye akatapika, akatapika, ikatokea betri.
ikatoka betri.
Ndiyo.
Nina unamfahamu huyo?
Mimi ni shahidi, alikuja na ndugu yake huyo hapa.
Njoni hapa wote, wewe shahidi na wewe ndugu yake. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Betri mnaweza mkaona pale kwenye matapishi. Mtu anateseka na kifua, kumbe amewekewa vitu ambavyo havijulikani. Kila kilichowekwa kwako kitatoka. Ishara za waongo zitaharibiwa. Nani amekuja naye? Wewe ni nani yako?
Ni ndugu yangu.
Alikuwa anasumbuliwa na kifua kwa muda mrefu.
Kifua kinambana
Haleluya. Binti, kifua kilikuwa kinakuuma kwa muda gani?
Ndiyo, muda wa miaka 3.
Tafuta sasa. Kinauma tena?
Hapana.
Umetapika betri.
Ndiyo.
Unaweza kuona betri pale ikiwa na matapishi. Ni mkono wa Mungu. Chochote ulichowekewa kinatoka in Jesus name. Nini imetokea hapo?
Mtume, kama unavyoona asilimia kubwa watu wote wamenyanyua magongo.
Inueni magongo.
Wengi walikuwa hawawezi kutembea bila haya magongo.
Walikuwa hawezi kutembea na magongo.
Walikuwa hawawezi kutembea, lakini baada ya maombi ya sasa hivi wengi wamenyanyua magongo na wanatembea mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hatuwezi kumaliza shuhuda za Yesu.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Kaka kutoka Manyara alikuwa na uvimbe tumboni kwa miaka 4.
Ndio.
Lakini mara tu baada ya maombi uvimbe umepotea.
Tafuta uvimbe brother.
Hamna.
Umeenda wapi?
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Kulia kwako hapa mtume. Mama anasema ndani ya mwaka mzima alikuwa anaona siku zake.
Mwaka mzima.
Ndio mtume, lakini mara baada ya kufika hapa na baada ya maombi anasema imekata kabisa.
Imekata. Mama, Ulikuwa unapata shida gani?
Ndio mtume.
Nimepata shida sana.
Mwaka mzima.
Mwaka mmoja na miezi 4.
Damu inatoka.
Toka nimzae mwanangu alipotimiza tu miezi 2, mimi nikawa na bleed, mwanangu ana kifafa na degedege.
Na wewe una bleed. Sasa nini kimetokea unalia?
Sasa hivi imekata.
Imekata. Njoo, njoo hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza?
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Wasaidieni. Nini imetokea?
Huyu mama kwa miaka 2 alikuwa haoni siku zake mtume.
Ndio, miaka 2.
Miaka 2, lakini baada ya maombi ameenda kucheki siku zimeanza kutoka.
Mama, umeona nini?
Naona siku zangu.
Miaka 2 ulikuwa uone?
Nilikuwa sioni.
Nini kimetokea?
Nimepokea uponyaji.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huu muujiza umetoka kule kwenye parking mtume.
Kwenye parking?
Kwenye parking ya gari. Baba hapa kwa muda mrefu alikuwa hatembei kabisa.
Alikuwa kwenye gari?
Kwenye gari mtume, anasikiliza maombi kwa njia ya redio kwenye gari.
Aha.
Sasa hivi mara baada ya kumaliza maombi ametoka kwenye gari anatembea kama hivi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wewe uliye kwenye gari unapokea huko huko Jesus name. Nani alikuja naye huyu baba?
Mtoto wake huyo.
Njoo hapa. Mlikuwa kwenye gari? Baba ameteseka kwa muda gani?
Kwa miaka 4.
Mmekuja naye mkamwacha kwenye gari. Nini kimetokea sasa?
Ametembea.
Umetembea mwenyewe? Nyosha mikono juu. Hutateseka tena, umepona. Mighty name of Jesus. Amen. Naenda pale kwenye kiti, pako pako mafuta. Wote nyinyi mmepona. Mama, ulikuwa unatumia haya kwa muda gani?
Mwaka mzima.
Tuonyeshe ulikuwa unatumiaje? Umekujaje nayo? Tuonyeshe vile vile ulikuwa unatembea. Umekuja hivyo. Umekuja hivyo mama. Njoo, njoo. Umekuja hivyo. Umetokea wapi?
Nimekuja muda mrefu nilikuwa natibiwa hospitali.
Sawa, umetokea wapi?
Mbeya.
Mbeya. Amen. Inua magongo yako juu mwenyewe. Yainue juu. Tembea. Tembea, njoo kwangu.
Hallelujah. Muujiza umetendeka in Jesus name. Amen. Tembea, tembea, tembea. Mpaka mpeni kiti pale. Tembea mwenyewe, beba kilichokubeba. Nani mtenda miujiza?
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Baba kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea bila msaada wa hili gongo.
Nini kimetokea?
Sasa hivi baada ya maombi ametoka kule nyuma mpaka hapa anatembea mwenyewe.
Njoo baba, tembea. Njoo madhabahuni. Mwambie aje mbele, aje mbele.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa ametoka Mpanda Katavi, alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Aya.
Alikuwa ni mtu wa kunyenyuliwa.
Ndio.
Lakini leo tu mara baada ya maombi amenyenyuka, ameanza kutembea mwenyewe.
Njoo mama.
Yuko na ndugu zake hapo walikuwa wamemshikilia.
Kutoka Mpanda, nyie ndio mmemleta.
Kutoka Mpanda Katavi.
Mlikuwa mnamshikilia, mnambeba?
Tulikuwa kumbeba.
Mnambeba?
Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Amenyanyuka, ametembea.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Muujiza mwingine hapa mtume.
Nini kimetokea?
Dada huyu ametokea hospitali ya Muhimbili na amekuja hapa akiwa amebebwa mgongoni.
Ndio.
Baada ya maombi amenyanyuka kutoka nyuma, anatembea mwenyewe mpaka hapa.
Nani amembeba?
Alibebwa na dada yake, pia amekuja na mama yake.
Yuko wapi dada yake? Naomba waje hapa waliombeba huyu binti.
Anaitwa Mama Jeni.
Mama?
Mama Jeni.
Mama Jeni, kimbia. Uliyekuja umembeba huyu binti. Kimbia mbele. Yuko wapi? Ndio wewe. Mbebe mlivyombeba. Vile vile mlivyombeba tunataka tuone. Umekuja naye hivyo?
Ndio.
Ni nani yako?
Mdogo wangu.
Haya, mshusha atembee sasa, Yesu amemponya. Simama. Tembea. Njoo. Njoo hapa madhabahu. Njoo nawe Mama Jane. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa muda wa miezi 6 alikuwa ameparalyze mkono wake wa kushoto.
Miezi 6.
Ndio, alikuwa hawezi kukunja mkono wala kukunjua.
Nini kimetokea mama?
Baada ya maombi anakunjua mkono na
Fanya hivi mama. Ulikuwa huwezi?
Ndio.
Ulikaje?
Ulikuwa hivi.
Ulikuwa hivi? Fanya sasa.
Umekuwa hivi.
Fanya sasa.
Ulikuwa hivi.
Ulikuwa huwezi kufanya hivi? Fanya sasa. Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada kwa miaka 2 alikuwa anatoka hedhi mfululizo.
Miaka 2.
Miaka 2 mtume.
Nini imetokea?
Lakini mara baada ya maombi hedhi imekata.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Njoo. Nini imetokea?
Kaka hapa alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Ndio.
Na leo amekuja na mke wake, lakini mara tu baada ya maombi ametembea.
Njoo, umekuja na mke wake? Umekuja na mke wako?
Nimekuja na mke wangu.
Alikuwa anakushikiliaje? Mshikilie ulivyokuwa unamshikilia. Mshikilie ulivyokuwa unamshikilia. Hivyo. Ndio ulikuwa unatembea hivyo?
Ndio, nilikuwa namshikilia hivi.
Haya, sasa mwachie. Simama. Tembea. Tembea. Njoo tu hapa, njoo tu hapa. Kuanzia leo miguu yako imepona.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama hapa miaka 15 alikuwa na uvimbe katika sehemu za siri.
Ndio.
Na anasema ulikuwa mithili ya ngumi.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi anagusa ule uvimbe, hamna tena.
Nini kimetokea mama?
Amepona mtume.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa sehemu za siri.
Ulikuwa unaushika?
Ndio.
Sasa umeutafuta?
Nimeutafuta siuoni.
Nini kimetokea sasa?
Yesu
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Huyu dada kwa miaka 3 sikio lake la kushoto lilikuwa halisikii kabisa.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi sikio limeanza kusikia.
Mama, sikio linasikia?
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa. Najua shuhuda tutamaliza. Naomba tusishie hapo, tusimamishe hapo.